Katika karne ya 19, Henry van Dyke aliandika maneno ya wimbo Heshima na Utukufu, Joyful, Joyful We Adore Thee. Lakini baadaye wimbo huu ukachukuliwa na watunzi wa nyimbo wakatumia melody ambayo alikuwa ameitunga Ludwig van Beethoven katika karne iliyotangulia ya 18 kwenye symphony yake ya 9, na ndio ukatumika kama tune ya wimbo wa Heshima na Utukufu. Heshima na Utukufu kwa familia au jamii ya Wakristo umejulikana kama wimbo fulani wa taifa, yani ni kama the Christendom National Anthem. Unaimbwa sana, lakini kwa sababu ya maneno yake ambayo kwa kweli yanamuinua Mungu wa mbinguni. Maneno yanasema kwamba heshima na utukufu ni zako Mungu wetu, twafungua roho zetu kama jua asubuhi. Na actually beti la pili ndio anakazia zaidi kuhusiana na kazi za mikono, kazi zako za ajabu, uumbaji waonyesha, malaika wasujudu wakikusifu wewe. Miti, milima na mabonde yadhihirisha upendo, ndege, visiwa vya maji, tumsujudu Mungu. Wapendwa, yupo Mungu mmoja tu, Mungu wa mbinguni, ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Na huyu Mungu wetu ndiye anayestahili yeye pekee, yeye pekee kuabudiwa. Tumpe heshima, tumpe utukufu Mungu wetu, na Mungu atubariki. Mungu akubariki.